Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Last Born, mnakuja Dodoma mnapata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Ulikuwa ni mchezo aina gani kwako?
Ulikuwa ni mchezo mzuri. Unajua watu wengi kikosi kilivyotoka walikuwa wanasema Yanga ni kama amemaliza ligi, Yanga anaenda tu kucheza mechi za mwisho kukamilisha ratiba. Nikamwambia hichi kikosi mnachokiona kinaweza kacheza na Simba home and away na tukapata matokeo. Wote mmejionea kiwanjani, Faridi ni kama ya Okwasi, Kibwana ni kama amefufuka, Lomalisa ndo kama yani ligi inaanza. Nadhani Yanga kila anayepata nafasi anacheza kwa kiwango kikubwa. Ungemwangalia Shekani alivyoingia mpaka unajiuliza kwa nini mchezaji aanzi kila siku. Tumejaza quality kwenye kikosi chetu. Anayeingia na anayetoka ujazo ni ule ule. Nadhani mchezo wa leo umekuwa kama darasa kuonyesha wapinzani. Hatukuchukua ubingwa kwa lele mama. Tumechukua ubingwa kwa sababu tuna timu bora. Magoli 4 sio jambo dogo. Kiwanja cha wewe unashinda magoli 4. Clement Mzize amefunga with the important assist. Assist aliyotoa kwa Stephane Aziz Ki, angetoa ile nadharia ya uchoyo, pengine angefunga goli, lakini amejua umuhimu wa Stephane Aziz Ki kufunga goli kuliko yeye, kamwekea pasi nzuri. Azizi kafunga goli ambalo limempa uongozi kwenye kinara wa kupachika magoli ligi kuu ya NBC. Nadhani ni mechi ambayo tumetoa darasa kwa sio tu kwa Dodoma, kwa wapinzani wote wa ligi kuu. Mechi nzuri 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 sana. Nadhani hata nyinyi wenyewe mlikuwa mna enjoy. Mpaka mkasahau kama Yanga ameshatangaza kuwa mabingwa. Tumecheza soka la ushindani wa hali ya juu. Na hii ndio timu bingwa inazidi kufanya. Leo tumeshinda 4, tunaelekea kwenye sherehe sasa za machampion. Sherehe za machampion. Nadhani leo ulimsikia mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika ndugu yangu Ali Shaban Kamwe anakuambia NBC wameamua kuwafanyia sherehe Yanga ya ubingwa. Kwa nadhani tunaenda kwenye sherehe ya NBC, mashabiki wa Yanga ambao tumeandaliwa na mdhamini wetu wa ligi NBC. Na yani hii sherehe unajua tuongei sana. Kile kitabu injinia alivyomkabidhi Ali Kamwe akamwambia bwana, hichi ndio kitabu cha kwenda kushangilia ubingwa. Kina mambo mengi sana ambayo hayajawahi kutokea Tanzania, mtaenda kuyaona Jumamosi katika dimba la Mkapa. Mambo makubwa, sio tu mambo makubwa Petro ndugu yangu Peter, ni mambo ya kihistoria makubwa. Azizi mnamuona hapa, kuna mtu kaniuliza mbona Diarra hajaanza anashindania clean sheet na Ley Matampi? Nikamwambiaje mechi bado. Ley Matampi ana mechi ngumu. Diarra hata mechi ya mwisho tu inaweza ikamfanya akachukua clean sheet, na hata kama atapitwa clean sheet bado yondoi uhalisia. Diarra ndo goalkeeper bora na amewaacha magolikipa wengi wa ligi kuu kwa uwezo, yani mara mbili mpaka mara tatu. Kwa nadhani Yanga ni timu bora, ukiacha ubingwa tuna kocha bora, tuna mfungaji bora, tuna goalkeeper bora, tuna kiungo bora ambaye leo hakuwa kiwanjani na hakuna mtu aliyekuwa anauliza Aucho yuko wapi. Kwa nadhani timu yetu imeshiba. Hata mashabiki ndugu yangu, sisi tukija kwenye mic zenu hatulilii kama kina Mzaramo, kina Kisugu, kina GB. Sisi tukija hapa tunakuja kujitamba na kumwaga cheche.
Bwana, ushindani utakuwa ni mgumu kiasi gani kwenye hizi mechi mbili kati ya Aziz Ki na Fei Toto?
Fei Toto tunajua nyuma ana watu wengi. Fei Toto ana watu wa Simba, ana watu wenyewe wa Azam hapo hapo kwenye timu yake. Wachezaji wote ligi kuu ya NBC wanatamani kumuona Faisal akichukua kiatu kwa sababu ni mzawa na sio wa Stephane Aziz Ki. Lakini mimi nawaibia tu siri moja. Faisal anaweza akafunga, lakini angalia anachokifanya Stephane Aziz Ki ndani ya kiwanja. Work rate anayokupa Stephane Aziz Ki mara tatu mpaka mara nne Faisal hawezi akakupa. Kwa nadhani ukiacha hizo mbio za kufunga magoli kila siku mechi after mechi, Azizi amemwacha mbali sana Feilasufi. Hata ukiangalia tetesi za usajili, hakuna sehemu unasikia watu wanamtaka Faisal na ubora wake. Labda hapo Simba tu ndo wanamtaka Faisal. Kwa nadhani Azizi ni mchezaji mkubwa kuliko Faisal, na kwenye hizo mbio unazoziongelea Azizi atamaliza kwa magoli 3 plus nyuma anayemfuatia. Anaweza asiwe Faisal, anaweza akawa hata Saidosi. Jana mmemwona ameamka. Kwa nadhani Azizi atamaliza akiwa kinara wa kupachika magoli na anayemfuatia atakuwa na tofauti ya magoli 3 plus na Stephane Aziz Ki. Magoli 3 plus. Hii nakwambia umeshtuka kwa sababu unajua mechi mbili. Mechi mbili Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kufunga magoli 7. Nafasi leo amekosa ngapi? Amekosa karibu nafasi 5 mpaka 6. Kwa nadhani tunaenda kuchukua kiatu, gloves, ubingwa, kocha bora, mashabiki bora, mpaka yani si kama kuna tuzo za kila kitu sisi tunachukua kwenye sherehe za mabingwa.
Uwezo wa Skudu Makudubela hasa kuwepo ndani ya Yanga kwa kipindi hiki, kwa sababu nakumbuka ndio namba 6 ambayo ilikuwa anazungumzwa sana. Comment yako ikoje?
Komenti yangu kwa Skudu Makudubela, mchezaji mzuri ambaye hakupata muda mwingi sana wa kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Najua swali lako la kichonganishi, lakini ni mchezaji mzuri. Si umeona leo pamoja na kutokufunga unavyoelezea hajafunga sana kama matarajio ya watu. Alikuwa akiugusa mpira akipiga kishibobu, wananchi wanafurahi. Sasa kama Yanga itakuwa inapata ubingwa, Yanga inatoa mfungaji bora, Yanga inatoa goalkeeper bora na kiungo bora, Skudu wa nini aondoke? Skudu abaki aendelee kutupa raha, ndio maana tumemuita waziri wa raha. Kama unataka magoli, sisi tunataka raha tu kwa Skudu. Magoli tumemwachia Stephane Aziz Ki na kina Joseph Gide.
Skudu yupo na bado yupo sana ndani ya kikosi cha Yanga ndugu yangu. Hilo ni kutoe hofu. Nyie si ndio mlikuwa mashahidi mnasema Yanga tumefungiwa kusajili. Sasa kwa nini mnaniambia swala la Skudu? Skudu akiondoka ina maana gap linabaki. Skudu bado yupo na bado